Leo asubuhi mshikaji akanitumia nyimbo moja hivi ya Rayvanny. Yaani Wakenya tunaonewa sana, Wakenya tunaonewa sana. Kuna Watanzania ikifika time ya maswala za ngoma, mtu anaweza chukua tu nyimbo bila kukupa taarifa, bila kusema lolote. Na akafanya vile anavyofanya. Sasa hebu sikiza hii nyimbo ya Rayvanny hapa.
Nampa, nampa, nampa mimi, nampa yote, nampa, nampa, nampa yule, nampa yote.
Alafu sikiza nyimbo yangu hii hapa ambayo nimeifanya.
Nampa, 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 nampa moyo, nampa, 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 nampa vyote, nampa, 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 nampa moyo, nampa, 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 nampa vyote.
Unaweza ukasikia kabisa yani kwamba alichofanya yeye ni kuondoa tu nampa moyo, alafu akaweka ile ya kwake nampa, nampa yote, akatoa neno nampa vyote. Unaelewa? Alafu akaipeleka speed kidogo. So bwana Rayvanny, kama unataka korabo ungesema tu, unge reach out, oya Ten Ballz, mwanangu mimi niko na kitu hapa, nimesikia kitu yako inakaa poa, idea yako inakaa poa, kwa nini tusifanye? So sasa sijui tuishushe hii ngoma, tuipige strike kwa YouTube ama tuifanyeje? Una get? Nyinyi mnaweza niambia tuipige strike, tuishushe kwa YouTube, maana obvious amechukua. Una get? Alafu mimi sio poze, nazo siwezi tu kulialia hivi. Sasa ungekuja kwa utaratibu, ungesema bwana Ten Ballz, nataka tufanye hivi na hivi, idea yako nzuri, ningekubali, tungefanya. Umeelewa? Lakini sio tu kujichukulia, wanasema kujichukulia nini maamuzi na kufanya vitu kama hizo haipendezi yani, una get. Na hii si mara ya kwanza, mara nyingi sana watu wamekuwa wakikopi idea zangu, wakikopi vitu zangu ninazofanya na wanaweka kwao, wanaongeza kidogo ama wanapunguza kidogo, so mwisho wa siku wanaonekana anyway fresh. Sasa kuna show imefanyika ya miaka 30 ya Bongo. Hii miaka 30 ya Bongo, ndugu zangu wasanii, ndugu zangu wasanii ambao ni wanasiasa, kwanza mnatakiwa kujua siasa kwenye East Africa hii miaka kadhaa haijakuwa nzuri kabisa na wananchi. Sasa wewe bwana mheshimiwa, show unasema ni ya miaka 30 ya Bongo, alafu tena unataka kuongea masuala za siasa, eh? Unataka kuongea masuala za siasa, wewe unataka uniambie wananchi wanaweza kubali kweli kila slice? Hebu yani kidogo pale, unajua wewe ni msanii mzuri ya taifa linaamini you are very intelligent, smart na nini, so ila ile ilikuwa ni move sio nzuri. Wengine wanaweza jua sijui ninamwongelea nani, mimi namuongelea Mwana FA, mwana falsafa.
Serikali hii ya awamu ya sita ya tulieni kwanza.
Wewe ni msanii mzuri lakini ni mwanasiasa pia, lakini ulitaka kuharibu kila kitu kwenye ile show ya miaka 30 ya Bongo kwa sababu wananchi wamelipa viingilio vyao. Wananchi hawa tayari vichwa vyao na ubongo zao zimewaka, unaelewa? Tayari wanataka relaxing, wanataka memory, wakumbuke vitu za zamani. Alafu wewe bado kidogo sana uanze kuingizia siasa. Oh, sijui nini na nini na nini na nini. Sijui nataka niwaambie jambo zuri, tutajenga sijui arena. Bro, kama unataka kujenga arena, jengeni, sio masuala ya kutaka kuannounce hapa kwenye miaka 30 ya Bongo. Yaani kwangu mimi Mwana FA, umefanya kitu ambacho si sahihi kwa wakati ule na kwenye jukwaa lile, bado nusu haribu, na ulitaka tena uforce. Ah, lazima mtanisikiliza. Bro, watu wamelipa sijui hapo, wamekuja kutaka kumwangalia Mabaga Fresh, Dully Sykes, wametaka kusikiza miziki za zamani, afu wewe unataka tena kuleta masuala ya siasa. Na uzuri niliona pale walikuwa wasanii wengine wa pembeni pale, kina Babu Tale na mwingine pale alikuwepo sijui ni Ni mheshimiwa, nadhani alikuwa ni nanili yule, kidogo mkapoza poza pale. But wanasiasa na masuala za burudani ni vitu mbili tofauti. Wananchi hawapendi siasa kwenye burudani. Na hiyo ndo sawa sawa na mistake ambayo hapa hapa tu juzi juzi nilienda kuhudhuria hiyo nani hiyo kitu ya Obinna hapa. Wanasiasa wameleta fujo. Maana mwanasiasa akisimama kitu gani ataongea kwenye burudani? Mwanasiasa ataongea kitu gani? Ni zaidi zaidi tuna kwanza, oh, tutafanya hii, tutafanya vile, tutatenga hii, tutatenga hii. So watu waga wa mind siasa kwenye burudani. By the way, Madee umefanya kazi poa sana. Madee umekuja na idea nzuri sana, kwa sababu ma legend walikuwa wanadhalilika, picha zikioneshwa wakina Jocelyn hawa, wakina nani, picha zikioneshwa watu kama wamechanganyikiwa, wanavuta madude. So at least umewapatia platform nzuri, na hii platform ningependa uitumie kama inavyohitajika kutumika. Inahitajika kutumika as a entertainment. Usiweke politics, kwa sababu ukiweka politics watu wata withdraw bro, wataenda kwenye ile ya Bongo Hona, ile ya Mr. Sugu. Unaona Sugu yeye ni mwanasiasa, lakini kitu yake hata aingizi siasa. So Madee na wenzio kina Fid Q mmekuja na kitu kizuri sana. Sasa hiyo mnatakiwa muipeleke mikoa tofauti tofauti, na hiyo isiishie hapo. 30 years ya Bongo Flava ni kitu poa. Na bila kusahau, nataka ni mpongeze Alikiba. Alikiba, wewe ni mtu safi sana. Wewe ni mtu, yani wewe ni mtu, wewe mazee, Mungu akuweke hai miaka mob, kwa sababu ume show up, ume show love, ume perform. Yani those are your brothers. Hawa watu wanatakiwa waheshimiwe, walindwe, ma legend wameongoza, wameleta njia. So mtu kama wewe, wewe ni legend Alikiba, upo kwenye vizazi vyote, but umewakilisha vizuri kabisa. Yani naweza nikasema vitendo kama hivyo ndivyo unavyojivunia love zaidi, kwa sababu we ni brand. Pengine ungekataa kwa kwenda hapo. Kwanza mara nyingi wewe uendage endage ovyo kabisa kwenye ma event ambazo zinatokea tokea hapo, unaget. Lakini hiyo umeenda kwa kuheshimisha, ungeweza kukataa na bado ungetaka ulipwe pesa nyingi kwa sababu wewe ni brand, lakini umeenda kushow love mazee kwa my brother Alikiba. Big up man, big up sana man. So mi nafurahia kazi zako zote unazofanyaga, yani vitu zako zote unazofanya, na hiyo ndio unaweza na vitu kama hizi. Sasa upande wa Diamond na Alikiba, unajua unapokuwa unaweka ubrandi sana, unaweza ukaanza kupoteza mashabiki, unaget? Vitu kama hizi zinaweza zikamfanya Alikiba akapendwa zaidi Tanzania kuliko Diamond ama kuliko msanii mwingine yoyote yule, unaget? Na kuonesha love kwa watu, kwa wakubwa, kwa ma legend ni kitu poa, ni kitu nzuri, unaget? So umefanya poa sana Alikiba. Mimi naweza nikasema Madee na wenzenu, endeleeni kufanya vitu vizuri, simple. Nimetoa ngoma, nimetoa EP mbili za Singeli. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Singeli to Kenya. Una get? Imefanya vizuri. Kuna ngoma humo kama Amen, nimpiga na kina na J Combat, mtu mmoja safi kabisa na roho nzuri. Imefanya vizuri. Ukitembea hapa Kenya utasikia huku mtaani na nini, kuna watu, si lazima ma DJ wapige Singeli, but unasikia watu wanasikiza Singeli kwenye simu zao. Unaelewa? Na bado tena watu hao hao wanasikiza Singeli kwenye mitandao. Watu hao hao wanasikiza Singeli kwenye Spotify, kwa YouTube, wanasikiza kwa TikTok, unaget? Kwa hizi digital platform. So Singeli imefika sehemu nzuri. Singeli ni mziki ambao uko una deserve kukua mziki mkubwa zaidi Tanzania. Unaget? Nimetoa EP nyingine ya pili ambayo inaitwa Singeli Vibe, ambazo ziko kwa YouTube.
Ni miziki kali, ni miziki poa. Huwezi ukisikiza EP zangu za Singeli kuanzia quality preparation yote mpaka mziki unatoka, ni very different na wale watu ambao wanafanya Singeli kwa mtaa. Unajua muda mwingine ni lazima uwe mfano ili watu wakuige. So nimejaribu kukua mfano ili watu waige the quality, waige the professionalism ili mziki uzidi kwenda mbali zaidi. Una get? So mnaweza kutazama hapo, anayetaka kuangalia, ama kama Singeli it's not your vibes, just send it to a friend ambaye unahisi anaweza kupenda Singeli. Ziko hapo kwenye YouTube, ziko kwa digital music platform. Nimefanya na watu wengi sana, kina hao kina Dogo Elisha hapo, fanya nao kina Budazoni, kina MC Sizo, nimefanya na watu wengi yani, unaelewa, kina Antivirus yule demo anafanya poa sasa hivi. Nimemwona Antivirus yuko kwenye tour Ulaya huko. So umeona vitu kama hizo. So Antivirus akikuwa home, media na watu wengine hazimpi attention kabisa, zinaona kama vile sijui namna gani vipi. Sasa hii Antivirus kwa vile amefanya tour na huko na anachezesha wazungu, eh? Anachezesha wazungu huko. So sasa hii akirudi, utaona watu wanaanza, oh, Antivirus, Antivirus, oh, yani sometimes toeni support kabla watu wajipambanie sana, kwa sababu wakijipambania sana, wakirudi mkataka kuwapa support ambao mlikuwa amwapi na walikuwa wanaitafuta, wakianza kulinga ama kukataa, kuwakataa, mtasema wanalinga, wana tabia mbaya. Hilo nalo si jambo zuri. So Singeli ni mziki poa na Singeli inazidi kwenda mbele zaidi. Pamoja sana. My name is Ten Ballz aka Mr. Shakala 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 Shakala. Call me Armando Papito El Muncho Seputo. Majina matamu matamu sasa hivi naitwa mimi. Ndani ya NairobiTalk, Nairobi is talking right now. What up?